Hii ni kwamba tumeshazoea kuona kwenye matamasha labda ya kibongo ya kidini tuseme, ya gospel, kumekuwa na kama vitu fulani vya hali ya chini, lakini we mwenyewe jukwaa lenyewe linakuonyesha kwamba hichi sio kitu kidogo.
Yes. Mhm. Mhm.
Yaani tuko hapa kwa ajili ya kufurahi na itakuwa si mchezo. Wigi halitakaa Rose, makeup haitakaa, yani haitakaa kabisa, kwa sababu mwanzo mwisho ni mdundo.
Yeah, na makeup haikai. Na kopa ishiki gundi.
Haitashika, tutang'ang'ania kama defender, nakwambia.
Ndio. Kama defender. Alafu kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nimetaka kuambia watu. Unaona, likija jambo kubwa iwe katika nchi au mahali popote pale, Mungu anatengeneza mwanzo wa mambo makubwa kutoka kwenye level ya watu walionayo. Mfano, unaona hili jukwaa lilivyo kubwa hivi, tumezoea kuona tu sisi wa gospel tunafanyaga kama nilivyosema matamasha, tunaonekana watu wa gospel ndivyo walivyo tu hivyo, yani wako wako. Wacha niwaambie, sisi hatuko
Hatuko kidhaifu.
tuko, yani sisi hatuko tuko, ila sisi ndio tupo. Sawa, sisi hatuko tuko, ila sisi ndio tupo.
Tupo kaka, usikose kesho uone mambo.
Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa mchezo. Hatupigi propaganda kwamba labda kuna mwanasiasa tunapigia propaganda anakuwa mtu fulani, kesho atafukuzwa, ataondoka, lakini Mungu wetu kwanza hafukuziki, anaishi milele.
Ameketi kitini
Kwa hiyo ameketi kitini, yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio na hapana. Kwa hiyo tuko hapa, amekuja kuanzisha mwanzo wa mambo makubwa, na nakwambia hivi, baada ya kumaliza huu mkutano, kila kanisa Bwana anaenda kufanya jambo kubwa zaidi.
kabisa kabisa.
Mungu amlete nabii katika nchi bure. Mungu akileta nabii lazima kuna mabadiliko yanakuja. Kwa hiyo kama Mungu amemleta nabii kutoka mbali, amekuja hapa, kuna ajenda maalum ya kimungu inaundwa hapa.
Ipo ajenda. Sasa
Baada ya kumaliza huu mkutano, kuna jambo kubwa Mungu atalifanyia kanisa la Mungu la Tanzania. Kila kanisa halitabaki jinsi lilivyo, kila mchungaji hatabaki jinsi alivyo, kila mtu atapata ufunuo mpya. Naweza kusema sana mambo mengi, lakini muda unitosha.
Sawa, wakati leo unaimba pale nyimbo yako moja, mtumishi ameweza kufurahi, mtumishi wa kigeni huyu, lakini alionyesha kufurahishwa na kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Imejenga kitu gani hasa?
Katika kichwa changu nashukuru Mungu kwa sababu kwanza haongei Kiswahili, lakini pale nimeimba Kiswahili na Kiingereza kile cha Kinigeria kile Kiingereza kibayabaya, lakini message sendi ameelewa na nimefurahi kwa sababu amepokea, ameona ujumbe ni mzuri sana. Kwa hiyo hiyo kwanza kwangu nimesema kumbe hata wazungu wamenielewa. Bas, hilo ni kosa la kwanza shetani alifanya, kuacha wazungu waelewe nilichokiimba.
Message send.
Yaani nikitoka hapa kuna nitaliamsha lingine.
Asante.
Dude jipya.
Jipya. Lazima Biblia inasema nayafanya mambo yote kuwa mapya, kale yamepita. Kwa hiyo kuna jambo jipya Mungu ameenda kuzalisha katika akili yangu. Mtumishi mwenyewe ameinuka pale hivi.
Hapo sasa.
Alafu nikwambie, huyu mtumishi sio wale wanatembea kusema tu haleluya, anakuangalia hivi, yani ile macho ya dharau kama anamiliki mbingu. No, hapana. Amejishusha, ameshuka kama unavyomuona. Yani kama mtu ambaye hana chochote. Unanielewa? Lakini ameshuka tu, na kule kushuka ndio kuliko tufanya sisi tukapata neema ya kuwepo hapa. Angeweza kuangalia kwamba huyu yuko hivi hivi, maana wengine wanakutoa kasoro we. Sasa ukiwauliza ukiambia hivi, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, mtu yote asije akajisifu. Huku ni kujisifia kwa mwingine mpaka nione mimi sifai, kulitoka kwenye andiko gani?
Yes.
Unanyamaza tu. Lakini wakati wa Bwana ukifika kukuthibitisha, atatafuta watu wakubwa, atafanya mambo makubwa ili kukuelezea kwa ukubwa. Hivi ndivyo ilivyofanyika leo.
Kwa tutarajie injili ya kimataifa ya dada Rose.
Yes. Ndio maana yake.
Asante, asante.
Sio kidogo na sio polepole.
Injili kubwa.
Sio polepole. Ukikaa kwenye mambo makubwa, Biblia inasema nilipokwenda kwa Wayahudi nilikuwa kama Myahudi, nilipofika kwa Wayunani nilikuwa kama Myunani. Kwa hiyo niko hapa kwenye jukwaa kubwa, mambo makubwa, na nitafanya makubwa.
Asante.
Yeah.
My friend.
Yeah, kucheza. Perform kucheza kama kawaida hapa, utacheza, utagalagala, hakuna sheria.
Oh, kesho wigi ile alitakaa
Tunacheza wigi la nini?
Hapaketi, hapaketi.
Kwanza mimi sikuzaliwa na wigi.
Wigi aliketi kabisa.
Yaani ile twende kilioni itaonekana itatamalaki hapa, hata sioni shida.
Kuna wakati wa kupunga vitambaa unatoa wigi, unaanza
Amen.
Kuna wale watu
kulipepea.
Amen. Amen.
wanaotutathminigi hivyo nini?
Sawa, sawa mchungaji.
Sawa.
Kesho watatuna sisi. Sisi ni wanyenyekevu tu, mbona? Watu wadogo sana kwenye ufalme wa Mungu.
Sawa.